Nini tena tatizo? Kuna shida gani?
Umefuata nini hapa?
Ah. Hivyo hujawahi kuishiwaga drama. Sasa mimi leo nimechoka, sitaki madrama yako. Naomba unipishe nikapumzike na unipikie chakula, nina njaa kwanza.
Nakuuliza tena. Na usishike. Umefuata nini hapa?
Mbona kama uko serious? Kuna tatizo gani? Mbona uniambie nimekosea nini? Eh? Nimekufuata wewe na hapa ni nyumbani kwangu. Nimekuja kwa ajili ya wewe kipenzi changu.
Yaani wewe, mimi kipenzi chako wewe.
Sasa Sara, hata kama nimekukosea, kuanzia lini leo kama mara ya kwanza mimi na wewe kuzungumzia hapa nje? Unataka kumpa faida nani? Nikaribishe ndani, mwanaume wako nimekuja. Nikaribishe ndani tuzungumze tuyamalize. Kuna haja gani ya kuwapa faida watu?
Ndani wapi?
Sara.
Hey. Huyu nani anapiga kila wakati tunampumzika? Nani?
Huyo ni mtu wa takataka na nimeshamwambia kuwa tumeshazoa takataka, haelewi. Labda ungemwambia wewe mpenzi wangu.
Kijana, alichokwambia huyu ni sahihi. Jana tu hapa watu wametoka kuzoa taka. Kwa hiyo labda uje siku nyingine maybe. Twende tukapumzike.
Sawa babe. Kaka, tumeshazoa takataka. Ko ungesubiri mpaka baada ya wiki 2 ndio uje uchukue takataka. Sawa eh?
Toka. Mwanamke gani unakaa ndani utikisiki eh? Kwenye mapenzi mgumu, huelewi chochote. Mimi najitahidi kuitumia fundi wangu tunafundishwa, lakini hamna chochote. Ukilala umelala. Gogo sio gogo. Mara nikae na tumbili nyani humu ndani, ila sio wewe. Nimekuchoka. Ndakurushe, ndakurushe.
Mume wangu.
Siwezi kuwa na wewe. Tembea toka. Usipandishe hasira. Usifanye kitu kibaya kwenye maisha yangu mbele sifanya. Nimekaa na wanawake wengi wanajituma, wanajua mapenzi. Unakaa kama gogo. Mimi nikae na sokwe na nyani humu ndani, sio nikae na wewe. Natia huruma. Natia huruma, tembea huko.
Kaka samani, hivi hakuna namna ya kulizungumzia hili swala? Kulikoni hatua hii mliofikia? Hamuoni kama mnadhalilishana na mnawapa faida watu?
Bro, unaongea kitu ambacho ukijui. Hivi unapoa mwanamke ndani ya nyumba, unataka kupe burudani, akupe raha, ujisikie na upo duniani. Ila mitango nimeoa mwanamke huyu, hajawahi kunipa raha hata siku moja. Mimi natoka humu ndani naenda nje huko kutafuta wanawake wengine wanipe raha. Ila sio huyu. Hivi kama naingia akilini kweli?
Hapana, mimi sina cha kukujibu, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja kaka. Wewe kama mwanaume mwenzangu, shusha hasira zako chini na tutafute namna ya kuliweka swala hili sawa. Kulikoni hivi unavyofanyia, unamdhalilisha.
Bro, sio kwa mwanamke kama huyo. Ni mgwambi, yani naomba mshia numu sina umwe. Je, zadabu na kendugu hapo basi yameisha. Sio nikwambie. Naingia ndani. Sitaki nikuone tena hapa. Nikitoka sitoki na rangi hii.
Dangu samahani. Unajua nimejikuta tunahitaji kukusaidia. Lakini ningependa kufahamu nyumbani kwenu ni wapi ili niweze kukusaidia kukupeleka mpaka huko.
Unajua kakangu, mimi ni mgeni kwenye hili jiji la Dar. Kiufupi mimi sio mzaliwa wa hapa kabisa. Na hapa Dar es Salaam sina mtu yoyote anayefahamiana naye zaidi ya yule.
Wow, see. Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi nimezaliwa Kigoma na ndipo ambapo mume wangu alinioa akanileta hapa Dar. Kwa hiyo hapa sifahamiani na mtu yoyote. Yaani mimi ninachoomba ungenisaidia tu kunipandisha treni nirudi kwetu.
Kwa muda huu treni sihitaji kukongopea. Tutakuwa tumechelewa sana. Mimi nikuombe kitu kimoja tu. Twende mpaka nyumbani kwetu tukapumzike. Kesho alfajiri, asubuhi na mapema nikupeleke mpaka kituoni na nikupandishe treni wae nyumbani kwenu.
Nitashukuru sana kakaangu.
Lakini ningehitaji kufahamu ni kitu gani ambacho kimewafanya wewe na mume wako mpaka mmefikia hatua hii mliofikia.
Kaka, yule ni mwanaume wangu wa halali kabisa, na sababu ya yeye kufanya kile alichonifanyia ni kwa sababu alikuwa anataka niende kinyume na maumbile, hali ya kuwa mimi siwezi, na hiyo ndio sababu ya kunifanyia vituko vingi sana mpaka kutoona thamani yangu kwake.
Kumbe ni mshenzi yule mwanaume.
Ni shetani kabisa.
Tutakwenda wapi hii dunia? Pole sana.
Asante.
Sawa, tunaweza tukaenda. Ukistaajabu ya Musa, hakika utayaona ya Firauni.
Una maana gani kusema hivi?
Unajua jana katika pita pita zangu nilibahatika kupita mtaa mmoja na nikakutana na tukio ambalo jamaa anagombana na mke wake na kwa maneno makali sana. Ilinifanya mimi mpaka kumchukua yule binti na kuondoka naye mpaka nyumbani. Kwa kuwa nilijaribu kuwasuluhisha, lakini jamaa hakutaka suluhisho. Alisimama na msimamo wake tu wa kumfukuza yule binti.
Lakini blaza, unamwaminije mtu umeona naye siku moja, lakini pia isitoshe ni mke wa mtu unampeleka nyumbani kwako bro? Huoni kama itakuwa ni tatizo?
Hapo kuna tatizo hapo. Sijui hata nifanyaje. Lakini yule jamaa hajaonesha kabisa kabisa kama anamhitaji yule binti. Kila ninapojaribu kumplease na kutaka kuwapatanisha hataki kabisa. Kwa sidhani kama anaweza akanisumbua kwa namna yoyote ile.
Da. Blaza, lakini mimi nakushauri kama ungempeleka kwenye dawati la jinsia ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko kumwacha hapo nyumbani kwako.
Sawa, nashukuru, lakini vile vile pia nilihitaji kumsafirisha kwako. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda naona kama na nafasi bado ya kumsaidia. Na ukiangalia pale nyumbani mimi sina mtu wa kunisaidia kazi. Nilitamani nimchukue kama mdogo wangu.
Blaza, blaza, blaza. Huoni kama itakuwa ni tatizo kwako? Utakuwa unanipalia moto. Hili itakuwa ni tatizo sana. Kuwa makini na maamuzi ambayo unataka kuchukua.
Nashukuru sana kuelewa.
Karibu.
Habari yako?
Wewe ni nani? Upo nyumbani kwangu, umevaa kijora changu na sina taarifa na wewe.
Dada, waungwana wakikutana kwanza huanza na salamu, alafu utambulisho unafuata.
Dada, sipo kwa ajili ya kuongea ngonjera hapa. Nachotaka kujua wewe ni nani nyumbani kwangu, alafu umevaa kijora changu.
Sasa dada, hapa ni nyumbani kwako wewe. Mimi nimefuata nini? Tuanzie hapa. Kama hapa ni kwako, mimi hapa nafanya nini? Alafu kwa ufupi tu, mimi ni mke halali wa huyu bwana Mwaki. Tena sio uhalali wa yeye tu, kila kitu kuanzia nyumba na kila kilichopo humu ndani. Na ndio maana ukanikuta nimevaa hiki kijora na kimenipendeza haswa.
Dada, yaani upo nyumbani kwangu umevaa nguo yangu afu unaongea kwa kujiamini kiasi hicho?
Adela, sawa vipi? Adela, nini tatizo hili?
Huyu ni nani?
Kwanza umekuja ni ghafla. Nashindwa nianze wapi kukuelezea huyu ni nani.
Huyu ni nani?
Adela, calm down kwanza.
Hey, Mwaki, yaani upo na mwanamke kavaa kijora changu unaniambia ni calm down? Kweli inakuja hiyo?
Sasa nikikwambia dada yangu, kwani dada yangu ni vibaya kuvaa kijora chako?
Dada, dada witch, dada huu, dada wea Mwaki, mnashikana hivyo? Dada anakushika.
Adela, ona nini? Hebu relax nikuelekeze basi, ingia ndani tuongee.
Wewe, mimi sio kwamba ni mwendawazimu. Mimi nina akili zangu timamu Mwaki, lakini nashukuru sana. Asante. Umemleta mwanamke na anavaa nguo zangu. Ni dharau kiasi gani Mwaki umenifanyia? Asante sana.
Nini lakini Adela?
Nashukuru sana.
Adela.
Ukiachwa achika.
Tena wewe dada nitakupasua. Nitakupasua unijui. Kwa mbwa wewe.
Mbona ondoka? Amenitukana. What? Mwaki, nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa kile ambacho nimekifanya. Najua sikustahili kufanya vile, lakini nilifanya kwa kujitetea tu, na ni kwa sababu alikuja akiwa na hasira, ndio maana na mimi nikajitetea vile. Mwaki, unajua wewe ni mwanaume mzuri sana, na kila mwanamke mwenye hisia atavutiwa kuwa na wewe. Katika maisha yangu sijai kuvutiwa na mwanaume kama ambavyo navutiwa na wewe. Kiufupi, umeuteka moyo wangu na kuhitaji.
Yaani shoga yangu nimemaliza kula sasa hivi lakini tumbo linaniuma. Njaa.
Wewe tena. Yaani kwa kula kula ishakuzoea utafikiri una minyoo. Yaani unapenda kula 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 kula. Hivyo uchoki eh?
Ujua ujenzi na magorofa huu.
Hata kama bado unajiendekeza. Dada vipi?
Sasa ukishalia sisi tunaelewa nini? Tueleze basi.
Dada, una shida gani wewe? Wewe unalia nini?
Shida nini dada, si useme.
Shida nini? Hebu tulia, tulia, tulia Dadela. Vuta pumzi. Relax. Relax. Aya, shida nini?
Mwaki. Mwaki.
Mwaki amefanya nini? Mwaki amefanya nini? Kafa, kafanyaje? Tuambie hapa kwenye unatuweka roho juu.
Ameoa. Mwaki kaoa.
Ameoa? Mwaki ameoa. Mwaki huyu huyu ninayemjua mimi, shemeji yangu mimi ameoa.
Mwaki nilimthamini sana Mwaki. Kwa nini kanifanyia hivyo? Mwaki nikupenda.
Mwaki ameoa. Unajua Tina, Mwaki anachezea vyeupe. Sasa hivi vyeusi vitamchafua. Sikilizia milio.
Sasa unaenda wapi? Basi acha kulia. Yaani mimi nishakwambia, yaani hawa wanaume achana nao kabisa. Yaani mimi kila siku nakwambia utakuwa unalia kisa mapenzi. Dada, nishakwambia huyu mwanaume achana naye, hakufai. Mwanaume gani hakuthamini? Eh? Na kibaya zaidi umemkuta yupo na mwanamke ndani. Yaani yeye mwenyewe anachukulia ni sawa kabisa. Anaona karidhika kabisa. Hebu achana naye huyo mwanaume dada. Utaumia bure, utakuja kufa na pressure ukiwa bado mdogo. Mbona wewe mzuri dada? Eh?
Nawezaje kumwacha mwanaume ninayempenda? Kitendo alichonifanyia Mwaki ni cha kinyama sana. Mwanamke kaweka ndani, mbaya zaidi anavaa nguo zangu kweli. Kweli.
Hadi nguo zako anavaa. Ah. I can't believe. Na bado unaendelea kumng'ang'ania huyo mwanaume. Yaani unajua bonge la dharau. Ah. Yaani hiyo ningefanyiwa mimi ange. Ah, siwezi kuamini na bado unaendelea kumng'ang'ania na umekaa hapa bado unalia. Eti Mwaki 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 Mwaki. Mbona wewe mzuri, kuna wanaume wanakulilia wewe.
Niseme hivyo.
Niseme hivyo kitu gani bana? Niseme hivyo kitu gani? Niseme hivyo kitu gani? Nisikwambie. Unang'ang'ania mtu akupende, akutake, achana naye. Ukiona hivyo mpaka unamkuta mwanamke mwingine ndani, umesikia? Kwa maana kwamba yani hakuhitaji wewe hapo katika maisha yake. Huna faida yoyote. Eh. Endelea kumng'ang'ania.
Hivi Mwaki, unajikuta nani katika hii dunia? Usishangae naongea na wewe mwenye tumbo kubwa kama fuko la kinyozi. Mwaki, wewe unasababisha mpaka dadangu analia. Unamletea mwanamke nyumbani kwake, sehemu ambayo mnaishi wewe na yeye. Kweli Mwaki, umefikia stage hiyo kweli? Hili jambo limenikwaza sana Mwaki. Dadangu analia kutwa nzima, siku nzima. Mwaki, narudia tena Mwaki.
Hivyo ndivyo alivyokuambia dadako?
Nini? Yaani wewe usiongee kabisa, usinipandishie sauti Mwaki, tutagombana. Tutagombana Mwaki. Sasa sikiliza Mwaki. Lolote, chochote kitakachomkuta dada yangu utahusika na kuangalia.
Hii tuhitaji.
Ni tatizo kubwa sana.
Mimi kosa langu liko wapi? Wakati huo dada yake mimi hajanipa hata nafasi ya kujielezea. Kaenda kumwambia mdogo wake, ndugu zake kwamba yule mimi ni mwanamke wangu. Yaani haya mahusiano. Unajua mpaka dakika hii mimi akili yangu iko sawa kabisa. Yule binti kuja pale kuongea maneno machafu machafu, ana maana gani? Ameagizwa na ndugu yake ama vipi? Na kingine kama kamwagiza, yes, ndo kavunja mahusiano. Na alishindwa mimi kunisikiliza walau hata dakika moja tu nimwelekeze kuhusiana na yule binti pale nyumbani. Hii kaka imekaaje kwa upande wako? Unanishauri nini?
Kwanza pole sana Mwaki kwa aliyokukuta. Lakini tu niseme kwamba mwanamke ana macho mawili, lakini Kuona mbali ni tatizo. Laiti kama angekuwa anajua kitu ambacho unachokifikiria wewe na unachokiona kwenye akili yako, sidhani kama haya mambo yangetokea na wala hizo lawama zingetokea. Labda tukusema ni pole sana kwa aliyokukuta sana.
Ah, asante sana. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Kesho naomba ujitahidi sana uwahi. Kwa sababu mimi nitakuwa nimechelewa. Siko vizuri kakaangu. Yaani siko vizuri kabisa.
Haina shida Mwaki. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu na pia ni mtu wa karibu sana, especially tukiwa kazini. Ninachokuomba, tuliza akili yako na wala hayo mambo usiyawaze, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya katika kazi zetu. Si unisikia ndugu yangu? Na ukihitaji ushauri muda wowote mimi nipo. Karibu sana na wala usisite kuniomba. Mimi ni ndugu sasa.
Sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunifariji. Unajua muda mwingi mimi naona wewe ni ndugu yangu. Yaani kwenye urafiki nimeshatoka huko na kuchukulia kama ndugu yangu.
Basi nikutakie siku njema.
Salama, mambo? Kwema.
Baby. Nimekumiss sana niko njiani.
Nimekumiss pia.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa yule rafiki yangu mrefu mrefu, si unamjua yule?
Eh.
Ya, sasa hivi naelekea nyumbani.